Mentoring you. I want to wish you all the best in this weekend challenge. And remember, we only have one weekend challenge once a year. We only have one. So I want you to utilize this day and God will bless all of you. Thank you for our programmer, Nimrod, and the worship leader, Dixon. Thank you for the good work. So I want now to invite our guests to take over from there as I handle one or two things. So karibu sana. We are very happy to host them once again in our weekend challenge. They have been a blessing to us. Karibu sana, mchungaji. Come and take over from there. Can you clap for them? Karibu sana, Reverend. Amen.
Yeah. Praise God. Praise God again. Kuna furaha. Ngapi bado wananikumbuka? Naona mikono, mikono, mikono mpaka huko nyuma, katikati, mbele. Hapa mlini sawa? Wangapi bado wanakumbuka? Labda ulisahau. Wengine walikuwa wameenda peace. Kwa hivyo wote tuko leo. Leo ni siku njema. Mungu wetu ametuwezesha kukutana tena na Getarwet Mixed Day. Nyinyi mmebarikiwa. Getarwet Day Secondary School, sababu sisi kupata nafasi ya kurudi mara ya pili si kawaida. Count yourself lucky and blessed. Amen. Praise God Church. Nani anaweza tamka jina langu? Shout kwa sauti.
Reverend Shadrach.
Ha?
Reverend Shadrach.
Shadrach Koskei. Reverend Shadrach Koskei. Asante. Kumaanisha kwamba you are very sharp na kweli mulishika mafundisho ya the other time. Sasa we have come today also to continue from where we left. Hallelujah. Mungu awabariki. You know the topic ya hiyo wakati, na leo ni another topic, sio kama ile tulikuwa nayo the other time. Naona ya kwamba mlianza jana vizuri on 16th. Jana ilikuwa 16th na mlianza weekend challenge vizuri, na hatukuwa, tulikuwa kazini kule Kericho Town, na tuliambiwa na chaplain ya kwamba mtakuwa na weekend challenge. Jana mlianza vizuri and we thank God kwa sababu the theme of this weekend challenge ni kwamba the heart of decision making in the world of crisis. Muliandika jana ama muliona tu kama ni kawaida? Haleluya. Sasa tumefika leo kuendeleza. Kwa wale walikuwa keen jana, muliendelea vizuri na mkafungua vizuri. Sasa leo ni kilele. At the end of this day, watu wote tutakuwa tumefika somewhere, including me. Even me, I'm learning. Praise the Lord. So let us all dedicate this day to the Lord. Mungu wetu atuongoze mpaka mwisho. Ifikapo jioni tutakuwa tamani kuendelea, tutaona ya kwamba ni kama imekatizwa kabla hata tumalize. Praise the Lord. So usiende mahali, tulia, Na tukae pamoja mpaka jioni. Na kama kuna wale wako nje, wenye wako njiani, hata walimu wetu kuanzia principal, tunaomba uwepo wa kila mtu siku ya leo. Hata kama ingewezekana mngeleta wazazi kutoka nyumbani na watoto wenu, si wako nyumbani? Si leo ni weekend? Praise the Lord. Leo ni siku, na ifikapo jioni, mpendwa, tutashangilia tukisema hakika Mungu ametenda. Chaplain, hakika Mungu akubariki. Tutaendelea vizuri. Mko ready? Are you ready to learn, my brother, my brothers in there? My brothers, uko ready? Unaona umeshika Biblia kabisa, ready kabisa to learn. Na kama kabla mwalimu aendelee ama mimi tuendelee, kama uko na kalamu ulisahau, kama kuna kitu unaona kwamba hujaweka vizuri, ebu kimbia tu kidogo na utoe na ukuje kabisa. Ama uombe mwenzako kalamu, karatasi, Bible, kama kuna kitu, hata kama kuna mtu anataka kukufinya, mwambie Bwana usinifinye leo. Tafuta nafasi kabisa vizuri katika jina la Yesu. Ai, naona wapendwa wamekimbia. Kimbia mbio. Unatembea kisocha, mbio na urudi haraka katika jina la Yesu. Ninyi ni watu wazuri. Tumesema siku ya leo mtu asikose na asimisi. Na ninaamini ya kwamba wanafuata instruction, wanaenda tu kuleta, ama kuna kitu kingine anaweza enda kufanya mwalimu. Utafuatilia kama kuna yule anataka hiyo opportunity kufanya mambo yake, hatutaki hiyo. We are here and we mean business. Na mnajua sisi ni kina nani? Mkicheza pia tutatoa uniform hii kola na tuende sasa kisheria. Na hiyo ndio kazi yangu. Msifikirie yule alienda kuwa pastor askari ama alitolewa tu kule nyumbani akaenda kuwa pastor tu. Praise the Lord. Ama chaplain tu. Hiyo yote yenye askari anapitia nilipitia kule college. Bwana Yesu asifiwe. Na mafundisho yote nilipitia kuanzia day one mpaka mwisho, nikiwa nimeokoka, nikiwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo yote tunaelewa, hata ile ujanja yote ya watoto vijana shuleni, whatever we know, tumepitia na tungetaka mfaulu, msipotee. That is why I'm telling you, tukiendelea na hii mpaka jioni, mwalimu aniletee report ya kwamba kuna kitu imefanyika, mtu amevunja sheria. Sitadili na mtu kulingana na sheria, na nitakuwa bado nimeokoka, ama mtasema nime backslide. Bado nimeokoka, na tutaenda na wewe na tudili na wewe vile sheria ya Kenya inasema. But hatutaki kwenda hiyo sehemu. Tumekuja kwa sababu ya nini? Neno la Mungu. Tukae vizuri watoto wetu pamoja na walimu wetu, tupate mafundisho ya kutusaidia tusonge mbele kimaisha, sababu we are producing people katika dunia hii ambao tunataka waende somewhere. We want to produce katika shule ya Getarwet Day Secondary School watu wa maana. That is why we are here. Tuna sacrifice tukiambiwa na chaplain, come, tunasema yes sir, we are coming, kwa sababu ni amri. Askari tunaendaga na amri, na amri ikisemekana left ni left ama right na kusonga. So tukiambiwa leo ni Getarwet, tunaambia wakubwa wetu, afande, leo naenda Getarwet, sir, hebu niachilie. Nasema Reverend, wewe enda chapa kazi, na si kawaida. So we want to produce people katika shule ya Getarwet wa maana. Nasikia wasichana wetu, wasichana wa maana, wanaume wa maana, na Mungu awabariki. Yangu ni haya tu, nataka nikaribishe ndugu aendelee, na kabla nimkaribishe, jana mlifanya haya yote, sasa leo ni Saturday 17th. Saturday 17th Remedial lessons mlifanya ama kuna yule aliepa akalala? Remedials mlifanya? Hiyo iko kwa program. Na kama iliwekwa kwa program na ni program ya weekend challenge. Na hii weekend challenge speakers ni sisi, lazima hata sisi tufuatilie. Kama kuna yule amevunja sheria ya shule, OCS ako karibu hapa Bureti. Tukiendelea na ibada sisi tunaambia OCS kuja deal na huyu, enda malizia yeye huko. Baadaye nikufuate mpaka huko tuongee. Bwana asifiwe. Niambie OCS basi wacha tu nimuombee turudi naye shule, patata rudia tena. Bwana Yesu asifiwe. So remedial lessons mlifanya? Mungu awabariki. Alafu praise and worship, si officials wakiongoza, mlifanya hivyo ama mlichelewa? Tulikuta nyinyi mkiwa mnaosha huko, sijui kama mlikuwa mnafuata program. Ikisemekana time ni time. Sisi tulifika hapa tulikuwa tumeambiwa 9 9 tumeanza mahubiri, na ndio hii 9. Hata time yetu inasonga, but Mungu atatusaidia tu tusongeshe kidogo. At the end of the day tutakuwa tume catch up. So baada ya hii ninawaambia tu ndio tufuate hii. Kama ni tea break, enda tea break na urudi. Kama ni break time ya lunch, tukule lunch na turudi. Kama ni jambo lolote tunafanya, fanya ukiwa na haraka, sababu muda hauko upande wetu. Time is not on our side. Tunataka usaidike and we never know tutarudi Getarwet siku gani tena. We don't know. Yona, tunashukuru Mungu sana sababu ya time tumechukua. Ni sacrifice hii. Hata sasa hivi unaona ninapigiwa hapo, naambiwa hii sasa natengeneza vitu vile inastahili na mambo inaingia na pande ile na pande hii. Sababu Getarwet tunataka musaidike. Na kesho pia tuko kwingine na kwingine na kwingine kusaidia askari wetu na jamii zao. Sababu nyinyi ni watoto wa askari, wengine wenu. Nyinyi ni watoto wetu. Nyinyi ni watoto wa fulani, watoto wa walimu, watoto wa wanabiashara, watoto wa community ambao ni professional farmers. Tuna produce vitu zetu na zinaenda mbali. Sasa tunataka nyinyi nanyi mkuje mfaulu katika maisha, na Mungu awabariki na kazi inakuwa rahisi hata katika village. So leo tunaendelea na hiyo theme, the heart of decision making in the world of crisis. Na sijui kama mlisoma Daniel jana, Daniel chapter 1 verse 8. Daniel chapter 1 verse 8. But Daniel resolved to defile himself with the royal food and wine. And he asked the chief official for permission not to defile himself in this way. Aliuliza nani? And he asked the chief official. Bwana Yesu asifiwe. Si mnaona hata pia hatuko mbali na hiyo chief official, tuseme labda ni commandant wetu ama inspector general wetu, county commander Kericho, ama mkubwa wangu sub county commander, namwambia sir, naomba ruhusa nikimbie Getarwet. Alafu ananiambia Reverend, permission granted. Sasa huyu naye Danieli, but Daniel resolved not to defile himself with the royal food and wine, and he asked the chief official for permission. Ask for permission ni kitu ya maana sana. Not to defile himself in this way. Mungu wetu yu pamoja nasi na atatusaidia na tutamaliza vizuri katika dunia hii, na baadaye tuishi maisha ya kupendeza kule mbinguni, paradiso, kuishi yani maisha ya raha yenye hakutakuwa na hizi shida za dunia. So ni kutengeneza saa hii. Tumepewa opportunity na Mungu. Saa hii tunakuwa form 1, form 2, form 3, form 4. Baada ya form 4 utaenda college, university, whatever, alafu we grow. Unakuwa older. Saa hii tunaendelea kugrow kuwa old. Usione hapa mtoto, angalia mahali unaelekea na uone ni karibu.
Siku moja nilikuwa kama wewe high school. Saa hii niko na watoto, niko na mke na watoto. Na siku moja nilikuwa kama wewe. Wapi CU chairman ama JLD? CU chairman, nani anaongoza CU? Ako wapi? Mimi nilikuwa kama huyo nikiwa shule kuongoza CU chairman. Na tunapambana na chaplain na patron na principal. Ofisi ya principal ilikuwa naenda kwa unyenyekevu. Saa hii niko hapa mbele na wewe uko hapo. Si mubarikiwe sana. Hebu mketi, wewe keti dada. Sasa jua ya kwamba nilikuwa kama wewe. Kaa ukijua kwamba tomorrow itakuwa namna gani kwako. You are growing older. Tunaendelea kugrow. Na utakuwa na watoto. Utakuwa na familia. Na ninakuombea ufike hapo kwa njia inayofaa. Na mafundisho haya yanakuja. Tuendeleze, tuweze kusaidika. Mungu awabariki sana. Tunaposimama tukaribishe mtumishi Yona aendelee katika jina la Yesu. Mungu awabariki na Mungu awatetee. Na bado nitakuja, bado tutakuwa na nyinyi mpaka saa 10. Hatuendi leo, leo Getarwet ni yetu. Ama mnataka tuspend leo chaplain hapo? Tulale hata leo, kesho tuendelee. Tusimame, tusimame, tusimame. I am Reverend Shadrack Koskei kwa wale hawakuwa at the other time. Niko National Police Service Kericho. National Police Service, kuna Kenya Police na mimi niko Administration Police. Kenya Police na Administration Police. But the umbrella ni National Police Service na Chaplaincy Department. Na my brother from Kenya Wildlife Service. Kenya Wildlife Service. Na hata yako na familia na ametembea Kenya hii. Na tumetembea na tumeona mengi. Ndiposa tunataka kuwasaidia watoto wetu. Mnakubali tusaidike? Mpaka walimu wetu mnakubali? Mungu awabariki sana. Tumetembea na bado tutatembea. Nikikwambia mahali nimepitia Kenya hii, nasema baadaye tukisonga mbele mpaka jioni. Si tuko na nyinyi mpaka jioni. Mungu awabariki. Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu, siku ya leo tumefika shule hii Getarwet Mixed Day. Asante kwa sababu ya shule ya Getarwet. Mungu, tumefika mara tena na Yona. Nena nasi Mungu tunapoendelea. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Tuketi. Msitoke toke, nilikuwa nimepeana ruhusa saa 6. I don't know why watu wanaenda saa hii. Na nilikuwa naongea nikipeana ruhusa. Mwende na mrudi haraka.
Thank you, thank you very much. There's this very, very famous chorus, wait there. Tumekombolewa na damu ya Yesu, tusalimiane, amen, haleluya. Tumekombolewa na damu ya Yesu, tusalimiane, amen, haleluya. Tusalimiane, tusalimiane, haleluya. Tusalimiane, amen, haleluya. Tusalimiane, amen, haleluya. Thank you, thank you very much. Wacheza vyombo, nashukuru sana, mmecheza vyema. Ni wakati wa nyinyi pia kuungana na umati tuweze kujumuika pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nitakuwa nikiharakisha, mtakuwa mkijisomea kila kitu, na natumai sasa tutakuwa pamoja, Mungu akitujalia, na fundisho letu litaweka kwa lugha ya Kiingereza. Lakini kabla ya kuweka kwa Kiingereza, Danieli ni 1 aya yake ya 8 katika lugha ya Kiswahili. Danieli ni 1 aya yake ya 8 inasema hivi: lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi katika chakula cha mfalme Wala kwa divai aliyokunywa, bali alimwomba yule mkuu wa watoashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Tunaomba. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, imekupendeza sana wakati kama huu wewe kunena na roho zetu. Hebu katufundishe, utupe utulivu, utupe afya, na ngome zote za yule mwovu shetani Baba ziangushe na kuziharibu katika jina la Yesu Kristo. Chukua usukani, mamlaka kuu ni yako Baba, sasa na hata milele. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Our topic this day is the heart of decision making. The heart of decision making. And don't look at me and think I am your age, although I am looking young like you. I am as twice your age. I am married. I have a family. I have one beautiful queen known as Anne Waitage. I have a daughter in Form 2 there. I have several other boys. That is my family at large. And without that much ado, they gave me their greetings. Do you receive? Daniel chapter 1 and verses number 8. Daniel chapter number 1 and verses number 8. That's good now. Daniel chapter number 1 and verses 8. The Bible reads, "But Daniel purposed in his heart that he will not defile himself with the king's dainties, nor with the wine which he drank. Therefore, he requested of the princes of the eunuch that he might not defile himself." What am I talking about? I'm talking about Daniel. Who is Daniel? Daniel is a Hebrew boy. Is a Hebrew gentleman. Why is Daniel purposing, deciding in his heart to do that? He is taken captive to Babylon. Some of my older men, wazazi wetu, they were once invited to go and greet the late President Moi. During that time, President Moi used to call clergies, I mean men of God, to go and preach and pray with him at his home at Kabarak. It happened that these men, after reaching there, they were told, you are free to eat. After preaching, after praying, they were told now there are various tables, high tables. Just move around, eat whatever you like. These were good men with their own neckties, good suits. Unfortunately, they forgot that they were men of God with dignitaries and decency. And then that bad home character emerged when they saw a lot of soup, a lot of meat. There are those guys wanaweza kukuua wakiona nyama. So those men, pastors, bishops, reverends, they were there. They were going around the Lord, the high table. Do you know what they did? Somebody was seeing someone ahead of him picking some mabawa ya kuku, some steaks of chicken, picking two. Another one thought, haitanifikia huyu ananimalizia. So they ended what? Running after it, grumbling, kung'ang'ania. There and there, they were there, running after sufurias, not knowing everything was enough, even for very many people. And they are just 10 people. They were gambling for it. At the end of the day, their nectars had been dipped inside the soup. Their coats, which were very smart, were now full of soup, a lot of stains from food. This is Daniel. When he went before the king, He knew there is a need for the right choice. Where did he start with? Before you declare yourself to be somebody, people need to know the way you are eating. So whenever you are invited by a big person, look at how you are eating. Hautamaliza. Daniel had a decision in his heart that I will remain a Christian, whether I am at home or in captivity. We will look at that. But have a minute. Where are the teachers, brother? Where are the teachers? I want to start with you. I only see 1, 2. Where are the teachers? Teachers, where are the rest? Yes? There are some here. Teachers, hands up. Good. That's good. Now, teachers, I'm with you now. And because I am with you, I want you to take these notes very seriously. I will embark on wanafunzi later, but allow me first to start with our teachers. When I say to start with our teachers, I'll be starting with our teachers in this format. Now, as I put my battery, teachers, I wanted to start with you. The book of Exodus, chapter number 18 and verses number 20. Teachers, read with me. The Bible records. And I'm reading from King James Version. Follow from your own version wherever you are. I'm reading from King James Version. The Bible reads, "And thou shalt teach them ordinances and laws, and shalt show them the way wherein they must walk, and work that they must do." You have been sent to God here that you need to teach our students how they shall behave. Teach them what? Ordinances and laws. The Bible does not say teach them ordinances of God and laws of God. The Bible says teach them ordinances and laws and leave it as an open check. What does that mean to our teachers? Teachers must be able to teach ordinances. What are ordinances? Ordinances are ways of life. The Kalenjin, the community which I come from, says or calls ordinances as kosibutik. Ordinances. The Swahili puts it this way: mapokeo. So there are things that you need to teach these students. Don't just teach your subject. Don't just teach your career. Teach them ordinances. Teach them also things that we call them laws. And not only teaching, but you should also show them. You are a university graduate. Yes, that's good. I appreciate that. Do these students see the essence of your graduation? Do they see you living as an educated person? Or when you are outside there, you are just living like any other people in the community? Teach them, lead them by example. If you are a teacher, you are staying with male students, you are a madam, you are staying with male students, are you attracting them sexually, or you are trying to show them that there is decency in education? Male teachers, are you showing our ladies the way you can approach them sexually, or you are telling them that they are able to say, this is dignity? Teach them the way in a social life, the way you dress. And that is why I recognized our chaplain, because he was very smart. Can you stand again? Maybe they did not see that. Just come in front. Na ni mwalimu wenu, msimtamani. Go and sit. Thank you. The way you dress, ladies, Madams, the way you dress, you should teach our daughters, our sisters, our female students the way they should be dressing. Not in a suggestive manner, but in the right manner. When it comes to your career, I had one history teacher who used to come to class, closes his books, put them on top of his table, dictates and teach everything that we need to teach, and he could say, you can write those notes at the back of your book, whatever I'm teaching. After that, when he begins now reading for us the dictations on the notes, it is exactly what he was teaching. At the end of the day, I realized that this teacher actually believes in what he does. He could teach a full lesson without reference to his books. Yes, trying to show students whatever they did. By the way, these are just my guidelines. If I tell you to read a Bible, because it's also my career, if you did, even if you miss a comma, I'm using King James Version, I'm using Swahili version, I'm using very many Bibles. By the way, I don't refer to only one Bible. I only teach using King James because of certain reason. But in my reading, I read all Bible versions. And that is why if I tell you to read one version, I'll tell you that is NIV, that's Good News, that's Revised Standard Version, because it is my career. I don't need to come and teach you spiritual things when I myself, I am a spiritual bankrupt. I'm a VP Reverend. Yes. Live by example, even your spiritual life. I saw one of my colleagues here leading a chorus. Yes, leading with passion. Mpaka nikaona yenyewe hii kitu inatoka ndani ya wapi? Moyoni. Purpose in your heart. Decide in your heart. Teachers, there are problems in schools. And when these problems come in, how do you deal about? How do you go about them? Issues like drug abuse. Yes, issues like immorality, secret societies in school. Do you support them or do you destroy them? Somewhere I found students being given marijuana, bhang, weed by the teachers. Yaani mwalimu ana smuggle bangi to the school. That was a serious case. Walimu tukiwapata, mahubiri saa hii itakosa kuendelea, ama mmoja aendelee, mwingine aite polisi, kuna mwalimu anauza bangi hapa. My friend, hii hatutakusamehe, tutakupeleka uende ndani, tukufuate prison, tukuje tukuhubirie. Bwana Yesu asifiwe. What am I saying? There are teachers, instead of teaching these students to have a bright future, they are looking at a girlfriend somewhere here. Then you are in a wrong place, a wrong career. What am I teaching to teachers? Live by example. When I talk about teachers, please, how you dress as a female teacher, how do you dress? When these men, by the way, they are not boys, they are men. They have functional organs. Madam, unanisikia? They have functional organs. If you leave them like this, wacha hata nitoe haraka isiwasumbue. Whenever you come to our students, the way you dress, are you taking our students to university or you want to take them to bed? What are you teaching them? When you go to alcoholism, don't you think they are not seeing? After school, they will be there. They will be dressed in their civilian clothing, no longer in uniform. You are thinking they are not there. You go drinking out there. They will see your character. Female teachers, the way you are walking, the way you are dressing should not affect our students. Ladies, don't intimidate. Don't sexually harass our boys. When you go out there drinking, teachers, female teachers, we are watching you. We are watching you. If you are teaching us to become educated, we are watching you. These ladies here, these girls here are watching you. Is your life portraying your career, or you are being drawn to alcoholism and the rest of fashions? Male students, The way you do to our ladies, we are watching you. Please give us education. Don't give us temptation. We are watching you. We are so, as ladies, our girls need to be graduates, need to become teachers, need to become female principals, need to become women rep, need to become some people in society. They don't need you in bed. They have to say no, because today they will choose. The way you are dressing, the way men you are dressing, male students, male teachers, the way you are dressing, we need to see you as an example. And that's why when we are coming with my reverend, you see the way you are dressed. We want to be addressed the way we dress. So to you teachers, male teachers, brothers, weka dunga suti baba, wachana na long ya inaitwa Savco. Dunga suti, wacha wanafunzi wasome kitu. Let them learn. They are no longer learning from your verbal. They also want to learn from their visual, whatever you are dressing. Even the way you are reacting with your family. Can you be man enough in your home? Men, you are married, be man enough. Don't be a woman as a man. Go and be man so that this male can follow you as their example. Male teachers, are you there with me? Be a man enough. Yes, when I talk about being a man enough, also avoid alcoholism.
Protocol. Curfew ni saa 2.
You are educated and we find you in the road.
Saa 2.
Be able to say, this is my decision.
Protocol. Instruction. Curfew, curfew. Curfew ni saa 2.
Hata Kiingereza inapotea.
Saa 2. 2 of
Kiingereza? Not 2 o'clock. What am I saying? Male teachers, be our examples. Yes. Back to students now. Students, back to you. Daniel chapter 1 verse 8, which we already read that. But Daniel purposed in his heart. Daniel chose. Daniel decided in his heart. What motivated Daniel to reach such decision? What made Daniel and his three other friends, namely Azariah, Azael, Mishael, and Ananias, but were given nicknames as Shadrach, Meshach, and Abednego? What motivated Daniel and these three other men to tell the king to his face, no, we are not eating this? Yes, I see some alcohol at the table of the king. I see some pork, nyama ya nini? Ya nguruwe. I see some stuffy, stuffy things, nyama ya chura. But these three men, led by Daniel, decided to have a decision of the heart and said, no. Why? This is the reason. What motivated Daniel to disobey the king's command? There is a reason. Let me tell you what motivated them. I'll start with verses 3 and 4, which read, And the king spake unto Ashpenaz. Who is Ashpenaz? And the king spake to Commander-in-Chief, Inspector General of Police. Akamwambia, enda ambia wa vijana. What did Ashpenaz, Inspector General of Police of Nebuchadnezzar, do? What did he do? And the king spake unto Ashpenaz, the master of the eunuch, that he should bring certain of the children of Israel and of the king's seed and of the princes, children in whom no blemish, but were well favored and skillful in all wisdom. Shika hiyo sasa. And skillful in all wisdom. What else? Cunning in knowledge. Another thing, understanding science. Another thing, and such ability in them to stand in the king's place, in whom he may teach. He might teach the learning and the tongue of who? The Chaldeans or the Babylonian language. Now, let me break out this characteristic so that you can know the type of men Daniel, Shadrach, Meshach, and Abednego were. Number one, they were the children of Israel. Who are the children of Israel?
We can actually call them today that they were Christians. They were the children of God. Hallelujah. Point number one. Why did the king choose these people? Because they were Christians. Point number two. Why did the king choose these people? They were the king's seed. They were the royal children. Going back to the book of 1 Peter 1:9, we are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, God's own people. We are the royal children, the people of the King of the universe. Are you qualifying also? Yes, you are. What else? They had no blame. Ati tuliwakuta na Cherono kwa msitu. No. Ati tulikuta akikunywa. No. These are not that type. They were blemish people who had an outstanding character, not sinners. Whenever you are being chosen to a position, we also look at your character. What else did they possess? Cunning in knowledge. Hawakumalizia form 2. These are guys that were educated. What kind of education? I am told by my Bible, King James Version, they were cunning in knowledge and understanding science. How many of you are doing sciences? Hands up. Did I challenge the chemistry teacher the other day? Ama haiko hapa? Did I? So can I also repeat? I also understand science. That is why I'm working as a king's child. Where is that chemistry teacher? Is he or she around today? Chemistry teacher? Not around? Chemistry students? Where are you? Chemistry students? All of you?
Yes.
Can somebody tell me the periodical table in their order, starting from number 1, hydrogen? Go ahead, up to 10.
Lithium, boron, carbon, nitrogen, oxygen.
Where? Why are you? That is about number 8. Number 9. What's happening with my students? Daniel, Old Testament, understood science. Hata mimi generation ya zamani, I understand science. Tuanze kuhesabu, kunja kidole, hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon. Hiyo ni ngapi? 11. Nimepitisha. This is Daniel. So let us break down the characteristic. He was a Christian. He was not sinning. He was from royalty. He was educated. Kumbe people who are educated, they don't eat anything. They eat something. Hallelujah. They don't agree to everything. They agree to something. If you have to talk to an educated person, he will have to weigh the options. And that is why I'm talking to you as educated. You need to have a hard decision. Decide to do something. Hallelujah. Yes, decide like this, Daniel. They were educated and religious men, and they were able to say no. I remember one famous CS. No, not CS, anaitwa nani? Huyu wa mahakama ambaye ameretire. Chief Justice. What was the name? As I was following up the presidential petition of the previous, not this one, of the previous elections, when there were contentions between the retired President Kenyatta and Raila, I was following up that evening. He said, I'm going to church. I'm not going to give you a verdict on this until I come from church. I looked at that man and said, what? Hakuna mtu alienda kumtoa kanisani, hakuna. Kwa nini? He was religious, he was educated. Enda wewe, enda ambia president sitakuja. My friend, utaland kwa police station, ulale kwa sakafu bila viatu kwanza usiku huo bila blanketi, then you will explain the next day. But when you are educated, when recently they had this debate about financial bill, I was watching. I was following the procession of the parliament.
Some people walked out. But those who belong to the ruling party, they were told by their president, and I quote, "Wacha nione mtu ambaye hatapitisha hii bill." That was the president, end of quote. One person, nikaona akajitokeza akasema, "President anifuate, mimi nilivote no, wacha anifuate." Ashafuatwa? No. When you are educated and religious, people fear you. Saa hii wewe unataka kuwa religious, unataka kuimba hapa kila siku, kesha kila siku, kesha. Bwana asifiwe, kesha. Ni wewe tu Bwana, hausomi. Shindwe kabisa ndio wege. Balance the two, education and career. They must go hand in hand. What am I saying? Are we having a decision today? Looking at these choices, you see, these are students, secondary school students. As I was looking, study attributes sharp rise to teen COVID. Teen mothers to what? To COVID. Don't blame COVID. Blame your indecision of the heart. Kwani ulikataa kufunga mask, pregnancy ikaingilia kwa mapua? Biology teacher, are you there? Where is you? Biology teacher, stand up. Can we breathe and have pregnancy? Tulikuwa tunavaa mask hapa ama hapa. So, thank you. It is a certain lady ambaye ako na skirt, ako na kamisi, ako na baika, ako na suruali. Yani four things. Mask ni moja. Na tulikuwa tunaivalia kwa shingo, kweli si kweli? Lakini tukiona polisi tunaweka wapi? Kwa mapua, si ndio? Kwani mwanaume alikukiss kaingilia hapa? Kitambo utoe hizi zote, na kwanza haijawekwa hapa juu kama ya mwanaume, imewekwa huko chini. Kitambo aipate, alipata kirahisi. It was a decision. He did not throw it to you and he did not inhale it to you. Ati, ama acha ikakuingia. It was the heart decision. Bwana Yesu asifiwe. What am I talking about? After seeing our national television, that was a newspaper. Hiyo nimekusomea ilikuwa the People's Daily. March, this Wednesday, May 25th, 2020. Msiulize 2022. Si unaona ni juzi. Haya. Looking at Citizen Television recently, I'm talking about proven things. Hii sio vitu ya kuokota mitandaoni. I talk with proven things. This is Citizen. Our teachers can attest that we saw this newscast. Teenage pregnancy crisis. Where are they leading? Which is the leading counties? Number one, Homa Bay. Followed Kajiado, Mandera, Bomet. Is Bomet near Litein? That means you're also inclusive.
No.
Wewe. A hard decision. This is a decision that we have to make today from our hearts, that this is my stand. After seeing that, 2,379 students became pregnant. Hii time ya corona peke yake. Corona ingeenda full year. Ilienda miezi ngapi? Tukiwa nyumbani. Ingeenda 12 months. Tungepata 3,000. Chunga. It is people who did not remember they are still students, need to learn. They did not care for their books. They threw their books. One day, when I was in my primary school, that was year 1992. Nani alikuwa amezaliwa kati yenu? Nikiwa class 8 ni 1992. Mwalimu, ulikuwa class ngapi? 1992. Hata hajui. Mwalimu, Reverend, ulikuwa class ngapi 1992? Haya, mimi nilikuwa class 8. We had clashes in Kenya. We used to sleep at forest. I grew up, I was born and brought up in Burnt Forest area of Timboroa, And that's where I grew up until secondary school. Baada ya clashes nini nini, 1993 I went home, my native home, which is Bomet County. Sub-county Bomet East. Grew there in my secondary school. It happened that when we were running and sleeping outside, nobody used to bother. But we need to go to the bush. We also ran with our books, with our Bibles, with everything that we owned. But I wondered, one day at home, in Kalenjin community, starting from all the way Londiani, after Timboroa kidogo ukikuja hivi towards Londiani and Total, all area is Kipsigis community. All Kipsigis community kitambo ufika wapi? Bomet. Siku moja, from a place called Merigi, a screaming was heard coming to my place called Kaporuso. People were screaming and saying, jamii fulani imeingia, tumeanza kuvamiwa, wametoka Molo. All the way wamefika wapi? Mpaka wakafika kwetu. I really sympathize with my students. People were running helter skelter, wanarusha vitabu, masomo imeisha. And they were running. Ati masomo imeisha. Hata kama ni clashes, si utaenda na utarudi na masomo itaendelea. Watu walitupa vitabu to the bush. People started running toward Masaini, the Narok County, only to be told that ilikuwa ni uchochezi, ni maneno tu ya watu. Imagine a foolish student, unakuja unarusha vitabu na huku calculate ulirusha wapi? You are thrown to the bush. Ati masomo imeisha. Look at you. You have to have a good decision.
Angry villagers at Kapsoya on the outskirts of Eldoret subjected 5 secondary school students to further beating after they were allegedly found engaging in sex. The girl from Uasin Gishu and Elgeyo Marakwet counties are reported to have been living together since schools opened for second term. Elvis Kosgei reports from Uasin Gishu County.
Kipkorgot Estate in the sprawling Kapsoya sublocation.
Are we making the right decisions? In our heart, there is a time for decision. Do you, as a student, have that heart to say no? When somebody trusts you, get this, are you able to say no? Or you are just following them? Wacha tu nikunywe kidogo. And they are very clever. Anakuambia unajua ukikunywa na glass na chupa utalewa, wacha nikuwekee kwa glass kwa sababu wewe ni Mkristo. Say no. In the book of Lamentations chapter 3 verse number 27, the Bible records, it is good that a man or for a man to bear his yoke in his youth. Do things that you are supposed to do when you are still young. Kama ni shule, go to school. 1 John chapter 2 verse number 14. I have written unto you, fathers, because you know him. That is from the beginning. I have written unto you, young men, because you are strong. Look at somebody and say, I'm strong. The fathers were not told they are strong, but young men and women, they are strong. And that's an additional. And the word of God abideth in you, and you have overcome the wicked one. Yes, you are the ones who can overcome the devil, not joining his army. You belong to God, don't join the devil. Say no to cults. Say no to devil worship. And say yes to God. Hallelujah. The devil has nothing, has nothing. He only steals na kuja kukudanganya nayo. Huyo shetani unayemwabudu, ndugu, huyo ana msimamo, akupacho ndugu utalipa, Mungu akupa vyote bure. God is the only one who gives free because he is the owner. And if you steal my phone, Reverend, let me use you. Wasiseme nilisema ni wao, because you will not talk me down. If you steal my phone, na wenda upatie mwalimu kama zawadi. Mwalimu akiona ndani imeandikwa Jonah, atakushukuru. Akwambia weka pin.
Nilisahau. Nikikuja niweke pin, atasema hii simu ni wewe, ni mwizi. Shetani ni nani? Hakuna mahali shetani ako naye. Devil is a liar and is also a father of lies. So God gives you energy, God gives you education. Shikana na yeye. Use that energy to please God. Why then do we have to make decisions? Number one, I'll tell you about four things why we need to make decisions. Number one, the reason we need to make a decision in the heart is because we do not belong to ourselves. We belong to God. Amen. We belong to who? To God. The book of 1 Corinthians chapter 6, verses 19 to 20. What? Know ye not that your body is the temple of the Holy Ghost, which is in you? The Bible says, which ye have of God, and ye are not your own, for you are bought with a price. Therefore, glorify God in what? In your body and in your spirit, which belongs to who? God, which are God's. That means from your hair to your feet, toka utosi hadi nyayoni, you belong to God. Guys, hiyo sauti unaringa nayo ati uko na bass ni ya Mungu. It belongs to God. Hallelujah. That thing between your legs that you want to fool ladies with belongs to God. Amen. Ladies, hii vitu unaona imemea kwa nini? Si ya kuguzisha wanaume, it belongs to God. Amen. And for your information, hiyo vitu iko kwa kifua, usiringe naye, si yako. Kama ni yako, unaitumia kufanya nini? Na hiyo vitu inatakikana ionwe na macho ngapi peke yake? Number one, yourself. Macho yako. Can I continue? Number two, mama yako. Do I continue? Number three, daktari. Number four, in case you die, mtu atakuosha mochari. If you graduate na uende mbele, I'll tell you other two people ambao wanastahili kuona na kuguza. When you are married, mume wako. Namba mbili, mtoto wako. The rest should not touch it. The rest should not do what? Mwambie ni ya Mungu. Wacha reverend akuje, wacha pastor akuje, ambie Mungu, today we are joining Ann and Jonah, and they declare whatever God has joined. Huh? Nani amepeana? Did I hear God there? Yes. Whatever God has joined, let no man put asunder. Alichokiunganisha Mungu sio pastor. Pastor yeye anafanya officiating. And that is why we say, Reverend, you are officiating a marriage. You are not joining. Who is joining? Ndiye akwambie hivi chenye umekuwa ukihifadhi yenye nilikupatia, patia huyo. Na wewe hiyo patia huyo. Wewe mwenye mnaenda huko kiwanjani mkipatiana, wakati mwenyewe atakuja, mtajibu kwa push tena. And you think we are not seeing. Kwani unafikiria hii picha tunatoa wapi kama sio nyinyi mkienda mkitoka shuleni? Si ni mwanafunzi na uniform. Si mnaona, mnafikiria hatuoni? Tunaona reverend, si tunaona kenye wanafanya? Ndio hiyo. We are seeing those things you are doing. Have a decision to say no. Number two, why do we have to make a hard decision? Because time is against us. Time is limited. Time is very short. Very, very short. I was discussing the other day with a person, nikimwambia, unajua juzi nikitoka shule, akaniambia usiende kusema juzi kwa wanafunzi. Nikamuuliza, hiyo juzi ukumbuke tukiwa form 4 juzi? Akaniambia hiyo ilikuwa ni 1996. Calculate ni miaka ngapi saa hii? Nikahesabu nikaona haya, kumbe ninazeeka. Time is against us. So what do we tell God? Psalms 90 verses 12. So God, teach To number our days. Tufundishe kuhesabu siku zetu. Tusifikirie I am 16 years, bado niko na miaka mingi. No, teach us to number our days that we may apply what? Our hearts. Our what? To where? Wisdom. That is why we need a wisdom, a heart full of wisdom to say no to some things and to say yes to some things. Ephesians 5:16, redeeming the time because the days are evil. Yes, what am I saying? If you have one day, which is 24 hours, which is 1,440 minutes, which is 86,400 seconds, that is a day. If you are given 80 years as your lifespan, then you waste every day, you waste 1 hour. At the end of your lifespan, which is 80 years, you will have wasted 3 years, 9 months. That is enough time to graduate with a degree from university in education. Kweli si kweli? Alafu unasema, unajua sikupata time. Ningepata time, ningesoma. And then every day you are wasting 1 hour. Don't you see you are a fool? Yes, you are. Today, decide to use every minute, every time. My reverend can attest. Jana, tunatoka tumemaliza kazi, tunataka kwenda kufanya shughuli moja mbili kwa nyumba. That time, we did a lot of things, a lot of connection, a lot of work. Mpaka tunapoenda kulala unasema, time imekuwa kidogo. Some of these things I print them at night because I don't have time at the day. I am busy in work, I am busy in my own, I am busy in my own schedule. How busy are you? If you don't waste time, but redeem time, you'll realize that you are pursuing something good. Yes, number 3. Why do we have a decision? It is because the world has two forces. Nadhani nikiwapatia tatu itatosha kwa leo. Deuteronomy chapter 30 verses 19. The Bible records, I call heaven and earth to record unto this day against you that I have set before you life and death, blessing and curse. Therefore choose life, that both of you and thy seed may live. The world has good and evil. And that's why God is telling us to choose life. Even in our career, there are good things and there are bad things. The devil is always there. Even in church, the devil is there. And that is why people are also sleeping in church. Watu wangekuwa wanalala kama shetani hakuji kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kama unanisikia sema amina. Amina. Kama unalala sema amina. First John chapter 5 verse 19. The Bible says, and know that we are of God, and the whole world lieth in wickedness. Ulimwengu wote umezungukwa na mabaya. You alone should be able to stand. Don't look at what the world is doing, because it is full of wickedness from the devil. So what do we do? First Peter chapter 5 verse number 8. Be sober, be vigilant, because your enemy, your adversary, the devil, is doing what? Is running like a lion, walking about, seeking whom to devour. Ukiona jamaa anakukatia, anakufuata, ati wewe ni demu yake, that's a devil. Can you run for your life? Yes. Ukiona jamaa anataka kukatiza maisha yako, run for your life. Tell Jesus, I want to be sober. And the only way to be sober is to tell Christ, come inside my heart. Take over my charge. What is there in this world now to decide? What is there to decide? Look at the devil.
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Kijiji ni cha Kiamianga, kaunti ya Murang'a, ambapo kijana huyu David Macharia, mwenye umri wa miaka 13, amekuwa akitapika vyuma vya aina mbalimbali.
Mwanafunzi.
Mtoto anaanguka, anatoa machuma na mdomo, anatapika chuma, boroti, nini nini, takataka mingi.
Imagine.
Sasa akiamuka ninamuuliza, ulikuwa unajua unatoa chuma na mdomo?
This is K24.
Ananiambia yeye hajielewi.
Macharia amekuwa akianguka na kupoteza fahamu mara kwa mara.
Kwa nini?
Na anadai kuwa kila wakati yeye hujipata ananyweshwa damu na mapepo ambao humchukua na kumsafirisha hadi Mombasa, ambapo amekuwa akiahidiwa kitita cha pesa.
Punde tu atakapomuua mamake na ndugu zake.
Toa hiyo kwanza. Is that what you want from the devil? No. Have a good life. What is there to decide? Number one, I'll discuss these things alafu nimalize. Matters of faith. Number two, career choice. Number three, lifestyle choices. That's about dress and appetite. What else is there to decide? Choice of friends. And finally, what is there to decide? Life issues. When I'm through with this, we will call it a day. What is there to decide? Number one, matters of faith. When it comes to our faith, following God, please follow God at your own capacity. Follow God in your own heart, not as a multitude. Unajua kanisa yetu ni mzuri, itakusaidia na nini? Hakuna. Unajua pastor wetu vile anahubiri, anahubiri, anarukaruka, tunasikia la ndani, hata kusaidia. Have a personal relationship with God. In the book of Genesis chapter 1 verse 1, the Bible says, in the beginning, God created the heavens and the earth. Before you begin anything, let God be your beginning. In the beginning, unamalizia God. In the beginning, God. You go to class, in the beginning, before every lesson. You are waking up at home not to come to school. When you wake up, before you stretch yourself, in the beginning, even before you go home today, before you begin your journey going home, in the beginning, God. Call upon God in every beginning. God must be made the beginning of everything in our life. Ecclesiastes chapter 12 verse 1, the Bible records, remember therefore, or remember now thy Creator in the days of your youth, while the evil days come not, where nor the years draw nigh, when thou shalt say, I have no pleasure in this. Yaani kabla siku ijakuja, ingele ndawale kitao kijana kabisa kitosu, kwa nini hukusoma? Soma saa hii, shikilia Mungu saa hii, shikilia Mungu kabisa na usimwache ukiwa na nguvu. Ili ile siku ambayo itakuja utasema yes, when I was a youth. Kama ni kuimba niliimba, kama ni kumtumikia Mungu nilimtumikia. Nimekimbia counties nyingi hapa Kenya kwa sababu ya huyu Mungu. Jua Mungu, you will go far. Yes. Wherever you are, tell people about Jesus. Walk around, show people how good God is, not how good your buttocks are. Unaweka kabisa mpaka tunaona vile suruali inakaa na unataka kufanya hivi. We want to see God. Wanaume tunataka kwenda mbinguni, amen. Wacha kutuonyesha matako. Unaweka longi mpaka hapa. Tumeona mingi. Kwanza tumeona ya Cherere yenye iko very smart, hata haina creams kama yako. Yako imejaa mpaka madoadoa manini, mavitu ulianguka, alafu unataka kutuonyesha umeweka mazuri. We, kama tunataka kuona boxers, tunaenda kuona mpya. Wachana na hiyo yako imechoka. Ladies, tumeona magoti, wacha kutuonyesha, tunataka kumuona Yesu ndani yako. Tumeona magoti mpaka ya ngamia. Ngamia iko na pea mbili, wewe uko na pea moja. Ngamia ikitaka kupiga magoti, ukitaka kukamua sababu iko juu, inapiga magoti ya kwanza. Ikitaka kulala inapiga ya pili. Wewe uko na pea moja na unaringa naye. Tunataka kumuona Yesu. Hallelujah. Tell your friend you need to see Jesus in you. What am I talking about? Whenever you are going to worship, don't worship your phones. Hizi ni kanisa nimepiga wana vijana, angalia vijana wanakaa kanisani. Alafu wanasema tunaenda mbinguni. Mbinguni gani mnaenda? Na uko kwa Facebook, mwingine ako kwa Facebook, mwingine ako WhatsApp, mwingine ako SMS. Ati mnajifanya mko na Bible kwa simu. Alafu ukiambia mtu tufungue, unafikiria uko na Biblia kwa simu, kumbe si Biblia, ni WhatsApp. What am I talking about? Be aware, ladies. Be aware of those guys who pretend to be preachers. Choose wisely. Mwingine anataka kukushikashika asikie temperature inapanda, unaanza kuona bendera inainuka. Be very careful. Choose wisely and even choose the churches. At the end of the day, people died more than 300 at Shakahola because they chose wrongly. When you are choosing religion, choose a church that is organized. Wacha kwenda kushikwa-shikwa. Nguvu za Mungu, let me tell you my sisters for free. Nguvu za Mungu knows no border. Hakuna mhubiri ako na nguvu za Mungu, hata mimi.
Sina nguvu za Mungu. Hata mimi nikishikwa na homa nakimbia kwa huyo Mungu. Kwa nini nisijiwekelee mkono nikapona? I still run to the same God looking for help. Hata mimi napatwa na uchumi mbaya. Hata Reverend pale anapatwa na uchumi mbaya na hata yeye anashikwa na homa. We all run to Jesus. Ati lazima akuja akushika akuwekelee. Ya nini? Naaman aliambia nini? Go and wash in Jordan. King Naaman akasema ati niende nioshe Jordan. Mimi nilifikiria mtu wa Mungu atakuja anishika uso aniambie receive, nianguke mara moja nipone. Ugonjwa wa leprosy. No, no, no. Go and wash. Even Elijah did not go outside. Even stayed in the house and told the servant, and then mwambie aende aoshe in River Jordan. Na akakaa kwa nyumba. When he obeyed, Naaman came clean ama alibaki na ugonjwa wake? Look at Jesus. He met Jairus, the commander of army, when he was walking. He said, my servant is at the point of death. Yesu akamwambia, I'm coming to heal him. Nikuje nimshika. Akamwambia, no, I am a commander. Mimi ni askari. Fanya hivi. Just command and it is done. Jesus told him, go your way, your servant is healed. Did Jesus go to Jairus' house? No, sometimes wachana kushikwa shikwa na wanaume wengine ambao wako na tamaa. Alafu akiona mwanaume anaambia receive, unapigwa makofi. Ukikuta lady anafuata anamwambia sister, receive, na mikono inataka. Wewe choose your religion very well. What am I talking about?
Cette boule de tes seins. Oh Père Tout-Puissant, je te prie. Oui, que cette boule quitte.
Say no.
Oh, tu as la confiance, Alléluia. Oui, oh, cette boule monte, cette boule monte. Oh, elle monte.
Yes, it is a time that we have to choose our faith rightly. What am I talking about? Number 2, career choice. The places we need to make our decisions. Number 2, where are we supposed to decide in our hearts? Career choice. The book of Proverbs chapter 4 verses number 13. The Bible says, take hold of instruction, let her not go. Keep her, for she is your life. Wow. I love God. I love who? God. He is the founder of education. He says what? Allow me to quote the Swahili version. It says, mkamate sana elimu, usimwache aende. Ufanye nini? Shika sana elimu, usimwache aende, maana hiyo ndio uhai wako. Kalenjin says the best. Inasema hivi, nami singonetisiet amechomchi kwo. Shika nini sana? Elimu. Education. God is the educator. You are studying gravity, you are studying something that God has already made. You are studying what he made. So, kati ya wewe mwenye kusoma na mwenye kutengeneza, nani pro? Si ni yeye? You are studying about navigation. Na yeye mwenyewe he created solar system. Umewahi sikia Mars imegongana na Jupiter? But God made them and he made navigation. Na unasoma navigation, unakuja unafanya hesabu alafu haki mwalimu inanikula kichwa. Why don't you run to God and tell God, nipe hiyo akili yako. Hata nipatie tu kakitu. Kutulua na kiti. Alafu uone kama hutafaulu. When I knew God, nikaanza kusema, oh, actually I did not know this secret when I was in secondary school. When I went to college, sasa ndio nikajua, siri ni hii. I had time for worship, I had time for class, I had time for recess. But nikirudi, nilifaulu. Hakuna pepa hata moja nilianguka kwa kosi zangu zote. People asking me, what do you do? Nikamwambia, si nyinyi ndio mlinipandikiza mkaanza kuniita pastor? Mngeniuliza nina pastor nikifanya nini? Connect with God, source of education. Daniel chapter 1 verse 3 and up to 4. Tumeona Daniel was understanding science. This guy, Nebuchadnezzar, chose the most educated Israelites to work in the Babylonian Empire. Hata serikali inataka watu waliosoma. Sawa sawa? Si watu hivi hivi. Yes, in our career, God must be the first. So career must start with God and avoid all obstacles. There are very many obstacles in education. Let me read this for you. I had already said this in the newspaper known as Lene Emet newspaper. It was for 2021. It was saying Cherono finally graduate. Who is Cherono? For the sake of backbenchers, let me read this for you. Cherono Naomi Graduated yesterday at Egerton University. She was born from a little village known as Mauche in Njoro and the sub-county of Nakuru. She attended a day primary and secondary. Hii secondary ni day. Oh, so hata Cherono alikuwa kama hiyo. What did he do? She passed with a B positive. You get that? Her dream to join university, however, was shut down by her lack of fees and decided to look for a job and landed her to being a watchman at where? University gate. Ai, mimi siwezi fanya hiyo kazi. I also had a form 4 lady ambaye amekuja akaniambia nataka kazi ya kuchunga mtoto. Kwa nini? Akusanye pesa aende university. Huyu Cherono yeye alienda university akaomba kazi kwa gate. Reason? But she once captured the media attention and appeared in the Nation newspaper as a guard by day and a student in the evening. Ni watchman kwa mlango asubuhi, jioni ako kwa class. Imagine. Na wewe unaringa hapo ati sitaki kusoma. But that didn't stop her from achieving her dream. She graduated from the School of Science. Naomi is now mentor to many. Ndio huyu, she was a watchman and now a graduate. Amen. When you get education na ushikilie Mungu, you will go far. What am I talking about? Don't be distracted. Najua watu hapa wengine wanaangalia boda boda unafikiria ni gari. Nataka niende ni haki. Wesley haki. Wesley ananibebaga asubuhi. Mimi nitaenda kwa Wesley. Wewe. Alafu wewe unaenda, alafu huyu sister kesho anakuja na gari kubwa. Imenyesha. Wewe umepigwa na boda boda yako unabeba umenyeshewa hivi. Alafu anaona mwanafunzi mwenzangu nasikia tu amekanyaga brake. Gari nyingine ikikanyaga brake unaona ina swing pole pole hivi na vioo nyeusi. Haisungushwi hivi, inafanywa tu. Unasikia kioo. Alafu unaona mtu anakuwa Jirana, wewe. Haya, ni wewe. Sasa unajua umsalimii na maji. Naambia wacha nisikusalimie niko na maji. Alafu hutaki kumshika sana. Sasa anaenda alafu anakuambia aki pole sana. Alafu anafanya kioo chu. Unasikia chu. Na anaenda. Leo unapigwa na mvua yako. Wewe, si usome. Nasema nini? I have a clip of that. Boda. Na wasichana wetu mnapanda boda. Ati Brother Bernard anaendesha boda. Ni chali yangu. Wewe, acha hiyo maneno, wewe ni mwanafunzi. Ehe. Tuambie, mwanaume kama hao ndio tunataka kwa hii shule.
Unadhani kuwa penzi la bodaboda lina thamani zaidi ya ndoto za wazazi wako juu ya maisha yako?
Sio ati nimeangukia.
Sio kweli. Kujua kuwa mapenzi yana thamani wakati uko shuleni, huko ni kuto kupevuka kiakili.
Ehe. Ujinga kabisa.
Nitakuwa naikosea dunia kama nitaendelea kukuingiza katika mapenzi ambayo hayana mwelekeo huko tuendako.
Kweli. Ehe.
Rudi shule usome.
Kabisa.
Mwanamke hata uwe mzuri vipi, bila elimu ni sawasawa na uwaridi lisilonukia.
Bila kabisa.
Huwezi kuja kuwa mzazi mwema kama uliyekataa haya malezi waliokupa wazazi wako.
Ehe. Ndio.
Rudi shule usome.
Kabisa.
Mapenzi yangu hayawezi kufikisha popote pale. Najua nitakuwa ajabu sana mwanaume kama mimi kulikataa penzi lako, ila nitaifurahisha dunia kwa kuwa nitakuwa nimeokoa maisha yako.
Rudi shuleni.
Ikatae zero, wewe ni kipepeo.
Rudi shule kabisa.
Sistahili kukukumbata katika viganja vyangu ambavyo si salama.
Kabisa.
Nenda na upepee. Kwa heri.
See you. How many men are like that guy? Hands up. How many men here are like that guy? Wewe unasema nimeangukia. Afrika wa moching. Kialijilete. Wewe today decide to be that man. Number 3. We are nine number? What is there to decide? Number 3, lifestyle. Lifestyle choices, our dress, what we eat, we need to have Right choices. In the book of Romans chapter 12 verse number 1, sorry, number 2. Do not and be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that you may prove that which is good, acceptable, perfect will of God. Msifuatishe namna ya dunia hii, bali mugeuzwe nia yenu, mjue ni nini iliyo mapenzi ya Mungu, nzuri na takatifu. Just know what is the will of God. Live according to that, not what people are doing. Kama wanaume wanakuachua, say no. Kama madems wanakuwa na machali, say no. Kama wanakunywa kidogo, say no. Kama wanavuta kidogo, say no. Say no and don't be like them. Be following the will of God. In the book of Ecclesiastes chapter 10 verse 17, blessed art thou, O land, when thy king is the son of Naboth, and thy princes eat in due season for strength and not for drunkenness. Heri wafalme wako kama wanakula kwa wakati wake. You get from here, kama wale wameenda sports, wakifika tu ile junction inaitwaje pale kwa main road? Hiyo jina yake. Hapa hivi anaona kuna lakwa zimeiva, anafuata anakula. Anafika pale main road anakuta kuna mahindi ya kuchoma, anakula. Anafika Main Road anapata kuna mananasi, anakula. Mwingine anakuja kunaleta mandizi kwa dirisha, anakula. Can you be organized? Have a timetable of eating. Don't eat everything. Eat something. Sio bora kukula, kula vitu bora. Have a right way. The way you dress, the way you eat portrays you who you are. Are you the child of God? Are you educated? Because we want to be two things: educated children of God. Yes, when it comes to dressing, I already told our female ladies how to dress. Yes, when you are dressing, can you dress in a proper way? Say no. Ati mwingine anasema, niliuliza ladies wakasema tunavaa longi tusirepiwe. Hii ni hata hii si rape, hii ni free sex. Yes, what am I talking about? When you are washing outside there, wanafunzi vile mumevaa, can you vaa vizuri? Mko na mababa ama mnafikiri hiyo kitu baba yenu ako naye ni chuma yenye iko kwa miguu? Si chuma. Ama unafikiri wewe ni msichana yake hata haitatoa bendera juu. Wewe utacheza. Baba yako hata ni mwanaume. Ni baba kwa title, mwanaume kwa longi. What am I talking about? Vaa vizuri. The way you are dressing, wanaume ati naenda church na umevaa mwarisho. Can you dress properly? Yes. What am I talking about? Don't follow the world. Be unique. Be unique in whatever you are doing. Number 4, towards the last one. Towards the last one. The choice of friends you are making. Proverbs 18 verses 4, verses 24. I'm reading from American Standard Version. It reads, He that maketh many friends doth it for his own destruction. But there is a friend that sticks closer to a brother. Yes. You make many friends, you lose it. Show me your friends, I show you your character. Those friends, are they helpful to you? Chunga. Put them on a sieve. Put them on a weighing scale. And be careful to choose friends. Choose those who are close to Christ and they are close to your heart. The book of 1 Corinthians chapter 15 verse 33, New International Version. Do not be misled. Bad company corrupts good character. Among kiberberak ng'eme choronok che yach atebet nemie, as the Kalenjins put it. Yes, choose your friends wisely because your friends have an influence of your life. They can give you anything, but you need to say no. Number, angalia hiyo. Some friends that we have in this world, they pretend they are helpful. Can you see them? Look at that, those type of friends. Toka. Imagine, anataka kupiga video ukianguka kwa shimo because you are blind. Look at the friends you are making. Can you look at that hole? How deep it is? Kama ungeangukia, ati ndiye apige tu video. Choose the best friends. And their friends wanatembea na wewe, but when they see danger, they run away. Look at these friends. Mtu anafanya mazoezi yake, anakuacha, anakimbia, anafikiria unafukuzwa. Are those the type of friends you have really? Choose your friends. Number 5. Number 5, life issues. I want to end with this. Life issues.
I want to talk about friendship or marriage. What am I talking about? Ecclesiastes chapter 3 verse 1. To everything there is season and a time to every purpose under the heaven. There is time for everything. There is time for school. There is time for home. There is a season for every time. There is childhood, there is adulthood, and there is marriage. To my girls here, I am giving you opportunity to wear the following clothes in your life, in their order. The following clothes in their order. All ladies in the house, girls, look at me. Nataka uvae hizi nguo nne katika maisha yako in their order. Wacha kuruka. Ni kana kwamba unaniambia Bishop, uvae kwanza koti alafu uvae t-shirt. Is it possible? Do the first things first. Mwanaume ni kama uniambie uvae longi kisha uvae ngodha. Itawezekana? Haiwezekani. First things first. Ladies, number one, cloth number one. Lazima uvae nguo nne. I don't talk about that ile ingine na hii na hii. Hiyo ni mawazo yako, sikia yangu. The four clothes that you need to wear in your life. Number one, you have to wear it for 12 years. Cloth number one, uvae kwa miaka 12. Nguo gani hiyo? Inaitwa school uniform. Utaivaa wapi? Miaka 8 primary, miaka 4 secondary. Miaka 10 na ngapi? 2 uniform. Number 2, second cloth, hakuna kuruka, uvae ingine. Hiyo ni kama kuniambia umevaa skirt juu, juu yake tena unaweka kamisi, ama umevaa shati ya shule blouse alafu unaweka bra juu. Hiyo si ni kuchanganyikiwa maishani. Look at this cloth number 2, you have to wear it after 4 years. Umevaa ile miaka 12, usimame, ungoje, uvae the second cloth after 4 years. What is that cloth? Inaitwa graduation gown. Are we there together? Cloth number 3. Cloth number 3. After sasa umevaa cloth number 2, ukavalishwa kanguo ingine inavalishwa kwanza juu mpaka chini, ukakuja ukavalishwa kitabu. Unajua kitabu iko na uzi, eh? Si unaona kitabu iko na uzi? Ukavalishwa kitabu juu yake kwamba umeondoa ujinga wote. Unajua hiyo nguo inaitwa graduation gown inafunika ujinga kwa sababu umevaa kitabu. Na kwa sababu umevaa kitabu, mkufunzi anasema you have now been given powers to read. So sasa you read, you are studying. Siku ile utamaliza university ndio unapewa powers to read. So where does reading start? University. So ukiniambia kia sukul, nitakwambia shame on you and sit on you because hujasoma. Kusoma inaanzianga ukishavalishwa kitabu kwa kichwa. Na kama hujavalishwa kitabu kwa kichwa, kauzi kakuja hapa kando, alafu uvae cheptoria inasema umefunika ujinga wote, haujasoma. Nguo namba 3. Nimesema ni nini? Ndio nataka kusema. Baada ya kuvaa nguo namba 3, namba 2 ambayo ni graduation, now come for the third cloth. This third cloth is very long, very attractive, and because we know you as Chepngetich, we also know your family, we know you even as your brothers and sisters, we know you as your church member. Lakini siku ile unavaa, utokee kwa hiyo mlango, people start screaming and they know you just because of the third cloth. Siku hiyo mtu mzima na afya yake, baba yake, my sister, when was the last time baba yako ama mama yako alikushika mkono hivi? Do you remember? You don't. But that time, hata kama ni msichana mzima na afya yako, baba yako anakushika mkono na mama yako, na ukiwaambia hakuna kwenda haraka, ukijisimamisha hivi wanasimama, ukisonga wanasonga. Watu wengine huko wanakatika, wanaimba, wanaimba. Jamaa mwingine hapa amesota akisema harusi. Yes. Hiyo nguo namba 3 is called a wedding gown. Hakuna kuruka. Hakuna kuruka nguo. After wearing that cloth number 3, wear the cloth number 4. Hiyo nguo ukivaa, ukienda kwa bank, hata kama unalinda bank pale laini, ukikuja kwa bank, kwanza unaambiwa kwa sababu ya hiyo nguo, unaambiwa kuja, kuja, break the line, kuja mbele usaviwe.
Ukienda matatu, watu wamejana, ukikuja na hiyo nguo unaambiwa songa, amka, amka, wewe amka, huyo akae, because of nguo namba 4. It is called nguo ya tajiri. Ukitaka kutema mate ili usiteme kwa nguo, unatema kando, unatembea ukiwa tajiri. Inaitwa maternity dress. Don't jump. You are in form 2. You want to wear clothes number 4. Shame on you. You are in form 4. Umemaliza form 4 tu hivi. You have not even read. You have just studied. You have not read. And then you want to wear number 4 after wearing only number 1. Wewe, fuata laini. There's a problem with immorality nowadays. And that is why wanaume, we end up forcing our girls to wear number 4 instead of wearing number 2. Unapata ni kama umeweka mwanamdada amevaa mpaka sweta alafu amevaa bra juu. Is that what you want to our ladies to dress? No. Give them time to graduate, to do every possible thing, and to be married in a holy wedding. Amen. Because immorality is destroying our students. This is what is happening in schools. Hii si picha tuliokota, hizi ni watu, hii si cartoon. These are what is happening in our societies. Go to our ATMs, umepanga laini, unaona some people are doing something there. Hii ni msichana amekataa kwenda secondary, nini university. Hii kijana amekataa kwenda university. What are they doing? Cheating one another. Then tomorrow unaanza kuja kutulilia. Nikwambie leo kwa faida yako, I will not gain anything by telling you this. I am avoiding you to cry. If you don't want to listen to me, itakuwa ni shauri yako. Tunirire, oh, tunirire ndagigana. Utalia peke yako, sitakuweko. Yes, and I'm going to tell you this for free. Looking at the prodigal son as an example is this. And not many days after the young son gathered all together and took a journey into a far country, and there wasted his substance in riotous living. What happened? This prodigal son did not heed the advices. Because even here, there are people who don't listen to advices. After not listening to advices, he went and joined himself to a citizen of a far country, Nairobi or Mombasa. And he sent him into his field to feed swine. Usiposikia advices leo, utakula na nguruwe. You will end up eating with pigs, wearing like pigs, behaving like pigs. And that's why ukipata mtu huko mtaani anatembea tu kama pigs. Reason, amekaa kama nguruwe. Because he's eating like pigs, behaving like pigs. But thank God, there is always grace. In any wrong thing you have done, there is always grace of God. Then, in verses 18, verse 17, first of all, he came back to his senses. And because he came back to his senses, pengine alienda akakula like pigs, pengine alikuwa prison, pengine akapata wahubiri kama sisi. He was preached to. And he decided to accept Jesus Christ as his personal savior. He said, I will rise and go to my father, and I'll say unto him, Father, I have sinned against you and against heaven. Yes, I have sinned against the Father, and I have sinned against heaven and before thee. What am I supposed to do? He repented. He was welcomed home. And after he was welcomed home, there was joy. For you, my brother, my sister, you have also a decision to make this day. In Joshua chapter 24 and verses number 15, the Bible says, you have also to choose whom you should serve. The Bible says, and if it is evil unto you to serve the Lord, shauri yako. I myself, my reverend, have chosen to serve the Lord. I and my family, we have chosen to serve the Lord. Whom are you choosing today? In your heart, not as a congregation, choose today whom to serve. As a matter of question, I'm asking to this congregation, how many today, this hour, are ready to say, I have decided to choose to follow the Lord? Stand up if you are the one who has chosen to follow the Lord. Stand up with your feet and to pray with you, and to pray with you. You have decided to choose to follow the Lord. And you have decided in your heart, I'm giving an altar call a second part.
You stood up because you are sleeping and you did not know why people are standing. You just found people are standing and you stood without knowing the reason. Please, I'm giving you a chance to sit down. If you are there, you did not decide, you just found yourself standing because others are standing, I'm giving you a chance to sit down. Sit down if you did not decide in your heart. And if there's no one sitting down, now I want to go pray with you, all the servants of God, please. Joe, I want to pray with you. I want to pray with you. Yes. With a short prayer of dedicating these children to God, starting with you in that order. Maneno machache umwambie Mungu kwa ajili ya wanafunzi hao.
Father, in the mighty name of Jesus, I bless these young people, Jehovah, and I pray, God, for whatever they have heard today, may you give them, Lord of glory, to think every now and then. And after 4 years, they will have a testimony to tell. In Jesus' name I pray and believe. Amen.
Our Father, in the name of Jesus, we want to thank you once again, Lord, for the teachings and encouragement that we have heard from our pastor. I pray that these teachings, Lord, will penetrate their hearts. Let them hold the teachings at the tips of their fingers so that they will not forget. Lord, let them follow you, follow your ways, so that they will not get lost. Thank you, Jesus. I pray that you bless these students in Jesus' name. Amen.
Rudieni nyuma yangu, rudia namna hii. Semeni, Bwana Yesu, naja kwako siku ya leo. Asante kwa sababu jina langu limeandikwa katika kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa. Amen.
Heavenly Father, in the mighty name of Jesus Christ, holy, holy, and holy is your name forever. You ruleth from everlasting. And Lord, others, that their mothers are living in a life that's not better. I pray for those parents, that through these students today, your blessings may flow into that household. Those parents that, Lord, are having an economic crisis, intervene and bless them economically in Jesus' name. That these students may not drop out because of lack of education through fees, but Father, that they may go through. Those who are sick in their midst, Father, let them receive healing right now in the name of Jesus Christ. Those that have been bound by the devil, may they be free right now in the name of Jesus Christ. Receive glory, receive honor and adoration, my Lord. Thank you because you have heard our prayer. Thank you because you have listened and answered our prayers. For we believe and ask in Jesus Christ our Savior. Amen. And may God bless you.